Naam, hayo yakijiri, baadhi ya Wakenya wamejitokeza kulalamikia sheria kali za baadhi ya kampuni za mikopo humu nchini, wakisema kampuni hizo huwapa mikopo kwa urahisi, lakini punde tu wanapokosa kulipa deni, mali kama vile magari na pikipiki huchukuliwa na hatimaye kuuzwa, jambo ambalo limewazuia kujikimu kimaisha na kuwaacha wengi wakihangaishwa na umaskini. Mwanahabari wetu Lennox Sengre anatuarifu zaidi.
Huenda kudorora kwa uchumi wa Kenya kunaleta matokeo mabaya kwa wananchi wengi. Kwenye barabara kuu ya Mombasa Road, taswira hii inajitokeza wazi. Pikipiki hizi si za waendeshaji bodaboda wanaosubiri abiria, bali ni mali ambazo wenyewe walizochukua kwa mkopo kutoka kwa kampuni za kutoa mikopo ya pikipiki na fedha. Kwa kushindwa kulipa, kampuni hizi zimerejesha na kuziuza tena ili kupata fedha zao.
Kwa sasa ni mwaka yangu ya tatu nikiuza hizi pikipiki zenye uwanga tunachukua zenye zimechotwa na kampuni inaitwa Mogo ama What Credit. Sana sana tunanunua cash, tukishanunua tunakuja tunaziuza, tunaziuzia hapa. Sasa hii ni soko yetu. Pikipiki ikinunuliwa kwa kampuni inanunuliwa ikiwa pikipiki mpya. Kampuni wakishapeana na loan, mwenye amepewa customer mwenye amepewa na loan ameshindwa kulipa, kishashindwa kulipa inafanywa kitu inaitwa auctioning. Kishafanywa auction, sisi kama wafanyabiashara tunaenda tunazinunua pale, tukishazinunua pale zikiwa za second hand, tunazileta soko yetu, tunakuja kuziuzia mahali hapa.
Tukiuzia mtu huwa tunampeleka kwa company afanyiwe transfer huko, in case of anything anaweza rudi kwenye kampani pale arraise any complaint.
Tunakutana na Boniface Karanja. Boniface anaeleza kwamba baada ya kununua gari kupitia kampuni ya Mogo, mkewe alipata ajali na kwa kuchelewa kulipa deni kwa siku chache tu, gari lake likachukuliwa na kampuni hiyo.
So I happened to kupata hawa online adverts za Mogo, walikuwa nauza hizi gari zao on credit. So I decided due to movement za wife yangu, nikaenda nikamchukulia kagari Nissan model Tiana. Ilikuwa wanaiuza karibu 1.50 M. Wakaniitisha deposit ya 200, nikaona yenyewe hii ni deal fiti, acha nichukulie wife aache kuteseka juu ya kupeleka mtoto shule and stuff. Kila month nilikuwa nalipa close to 80 89,000. Mogo walikuwa na insider anawapatia updates juu unaona nili hold hiyo process ya kulipa hiyo loan. So hao makara wa huko hivyo wakaniambia juu kesi inaenda kuisha, tutakureleasia gari kidogo kidogo. Hiyo kesi ya kwenda gari kesi iende ikuwe imalizike, juu tulikuwa tusha sort na complainant. Mogo akasubmit document zao za kusema gari si yangu.
Mwingine ni Zadok Okelo ambaye alirithi gari la Karanja mwanzoni. Anaeleza kwamba licha ya kulipa shilingi 200,000 kwa kampuni hiyo, aliendelea kuteseka hadi hatimaye akaamua kusalimu amri.
Hiyo month ingine unaambiwa dola imepanda, pesa imepanda. The other month tena unasikia dola imepanda, so rates zinaendelea kupanda. So ilikuwa ni ngumu kwangu kulingana na bajeti yangu ya kila mwezi, nilikuwa naona kama nakimbia nje ya budget. So niliwapea gari, niliita mmoja wao, vile nilimuita alikuja, nikamweleza pali niko, akakuja nikampea gari na kifunguo. Nikamwambia gari enda nayo. Vile alienda na gari sikufuatilia because nilifeel ni kama kuna vile roho yangu imerudi kawaida because juu ya hiyo pressure na nini na nini.
Hawa ni wachache tu kati ya waathiriwa wa magari. Shida kubwa zaidi inawakumba waendeshaji bodaboda. Benson Bigedi na David Wanyonyi ni baadhi ya waathiriwa waliokopa ili kupata pikipiki, lakini wakaishia kupokonywa na kubaki hohehahe.
Weze kutoka na pikipiki katika yard zao. Sasa for instance, nilikuwa nimebakisha siku 3 ndio niweze kumaliza kulipa hiyo loan ambayo nilikuwa nimechukua, na arrears ambayo niko nayo ni shilingi 6,000. So nimeenda na the 6,000 niweze kuclear arrears na hizo siku 3 nilipe vile huwa nimelipa installment, lakini wakaniambia kwamba lazima uclear ile deni ambayo uko nayo na sisi yote ndio uweze kutoa pikipiki yako.
Alafu hawapeani notice wakikuja kuchukua hii pikipiki. For example, Leo hii umekuja ukachukua pikipiki ikapelekwa ikawekwa ikapelekwa mpaka huko, unaona, wakuambii hii pikipiki wanaendesha kwa wenyewe, but wakifika kwa watakuwekea charges, wanasema ilibebwa na lori ama breakdown.
KTN imethibitisha kuwa katika lango la kuingia wateja huadaiwa kwamba wakipeleka pikipiki au tuktuk wanaweza kupata hadi shilingi 200,000 pesa taslim. Lakini tofauti na matarajio, deni huongezeka kila wakati dola inapopanda. Kulingana na baadhi ya mameneja wa kampuni hiyo tuliozungumza nao kwa siri, wanadai wao hufuata sheria na mara tu mteja anaposhindwa kulipa mali hulazimika kuchukuliwa. Hadi kufikia sasa kampuni ya Mogo wamejibu runinga ya KTN. Asante kwa kuwasiliana nasi kwa kuipa Mogo nafasi ya kutoa majibu kwa usawa na haki. Tumepokea barua yako na tumewasilisha suala hili kwa idara husika ili kupitia na kutoa mwelekeo mwafaka. Tutakujibu kwa taarifa rasmi hivi karibuni. Mwisho wa nukuu. Swali kubwa linasalia, je, kuna uhusiano kati ya serikali na kampuni hizi za mikopo? Kwa kuwa awali baadhi ya maafisa wa kampuni hizi walionekana wakishirikiana na wakuu wa idara ya polisi. Lennox Sengre, KTN.
Na asante Lennox Sengre kwa taarifa hiyo ambayo inathibitisha ule msemo wa Waswahili kwamba mwenye deni si mwenzio, kumaanisha kwamba deni hubadilisha tabia na hulka za binadamu kuwa tofauti na vile ulivyozijua awali. Takuwa na kuacha utafakari hayo kwa sasa, anapata fursa ya kutupa jicho madukani. Takuwa narejea hivi punde na mengi zaidi, usiende mbali.